Lazima niwamalize wote, lazima. Mimi ndo Kiza wa Makiza, lazima nichukue ufalme wa kijiji. Salamu zifike kwa Bigi Popi. Kama ubaya uliotaka sasa, mimi kwangu ubaya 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 ubayani, lazima nikumalize. Asante Mungu. Sasa nakumaliza. Kunuia Bigi Popi na kulipua lipuka kama anavyolipuka moto huu. Huniwezi mikiza wa makiza, usiku na kuletea usiku. Huo ni mwanzo, huo ni mwanzo. Pokea salamu.
Kiza, unanitania nini hivi unavyonifanyia mitaani? Kwa nini unanitegea vitu njiani? Iko nimekurudishia iko, lazima ukipokee. Unanijaribu eh? Uwezi kitu kwangu. Pokea mzigo wako.
Matombo matombo moja hiyo inaenda hadi Kolelo.
Ukaponaje?
Chizi. Chizi.
Haiwezekani. Hapa nimesalitiwa hapa. Uhai toka wapi?
Kinguya,
Ndiyo mkuu.
Ona hapa leo hakuna damu. Panahitaji damu hapa isikauke, au wewe ndio utoe damu yako hapa. Nimekuita hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka uwafuatilie Bibi Kipompi, Mzee Kiza na Mama Kivunde. Wanataka kunipanda kichwani, hawataki nitumie hizi nguvu. Nakupa kazi hiyo, taarifa zao zote niletee. Isitoshe, wanapandikiza na vizazi vyao katika vita yangu. Kipompi wa kucheza na mimi.
Wanamuingiza mpaka mtoto mdogo kipombe kucheza na mimi. Kitu kingine, hapa pasikauke damu kama leo. Kafara ya damu iwe nyingi. Hapa damu isikauke. Hakikisha hapa damu muda wote. Wanataka kunipanda kichwani. Na atakayepita mbele yangu na mlamba. Tujaribu nini leo?
Amna mkuu, haipendezi kwa leo.
Kwa sababu hakuna damu. Ni uzembe wako. Waloe damu hapa.
Sawa mkuu.
Tuondoke.
Hii kazi inafanyika kweli? Mtoto karudi kwenye hichi kijiji kweli? Imefanyika kazi kweli hapa? Au usaliti umekuwa? Ah, umefika.
Ndiyo mkuu.
Nimekuita kwa mambo mawili hapa. La kwanza, nimekutana na Kobelo ana kwa ana, kwa macho yangu nimemuona Kobelo.
Kobelo?
Nyinyi mlisema kazi mmemaliza na mkanihakikishia kabisa kwamba kazi mmemaliza. Mimi nimemuona Kobelo. Kobelo nimemuona mimi.
Mkuu, hii kazi ulisema tumwachie Bikipompi. Na Bikipompi kwa akili yake na mdomo wake alinithibitisha kuwa kazi amemaliza.
Kobelo nimemuona na kazi haijakwisha. Tena haijakwisha, nimemuona na hamjamaliza kazi.
Sasa naamini kuwa kweli Bikipompi ni msaliti. Kwa sababu gani mkuu? Yule mtoto katika familia yao na koo lao, chimbuko lao wote ni watu wa tiba. Tukimwacha yule mtoto tumeumbuka. Kama alivyokuwa anatumbua mama yake. Sasa na yule mtoto hatakuja kutumbua, kwa sababu mama yake mimi namjua vizuri sana na alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Sasa tukimwacha yuko hai, mambo yatakuja kuharibika kwenye kijiji hiki. Na kitu ambacho sitaki kukiona kinakuja kutokea katika maisha yetu. Tafadhali mkuu wangu, fanya kitu. Mkuu, naomba nishikilie hili. Kobelo hakiishi hapa. Kila kitu kitakuwa kimeharibika. Kwa sababu yule chifu huyu anavyozidi kuishi hapa, chifu nendo anazidi kupata kimuyemuye. Si unanielewa? Lakini akiondoka huyu na akapotea kabisa, yule atapoa. Kwa sababu mila na desturi ndo zinazomsukuma. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Zinazomsukuma chifu kufanya kile ambacho anajisikia kufanya kwa sababu ya chimbuko la huyu mtoto.
Haya. Siku ile nimekuja kwako, Bikipompi anasema nimeyapata. Ulienda kuzungumza kwa Makivunde, nimeyapata. Namuuliza umeyapata kwa nani? Ah, mimi mnanificha mimi. Sasa nikawa najiuliza tena, mbona nasalitiwa hivi?
Mkuu, unafikiri naweza nikafanya vitu kama hivyo?
Mimi najiuliza.
Hapana. Ila nina wasiwasi.
Tatizo ni
Yule Bikipompi ana mjukuu wake yule mtoto mdogo mdogo yule. Inawezekana wakati tunazungumza yuko pembeni anatusikia.
Sasa hapa kazi inaanza upya. Tunaanza na huyu kijana. Tukitoka hapo tunafuata chifu. Tukitokea hapo tunamaliza Bikipompi.
Bikipompi.
Kazi imekwisha. Mimi naondoka.
Sawa mkuu.
Tunaanza kijana, tunafuata chifu, baadaye tunamaliza
Bikipompi.
Kazi imekwisha.
Sawa mkuu.
Kwa heri.
Nimekuelewa.
Karibu Bibi Kipompi.
Asante.
Kimya.
Tupo.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Hali mzuri.
Haya, nimekuja kusikiliza wito mama Kivunde.
Nashukuru kwa kuja kusikiliza wito. Mimi nilikutana na Bwana Kiza. Taarifa alionipa ilinishtua. Na ndio maana nikasema nimwite Bibi Kipompi nimfikishie ujumbe huu.
Taarifa gani tena?
Bwana Kiza anasema amemuona Kobelo.
Kobelo? Amemuonaje onaje Kobelo? Kati Kobelo mimi nilishampoteza yeye na mama yake, amemuonaje Kobelo?
Amemuona Kobelo na amemuona akiwa hai, lakini katika mazingira kama ya kuchanganyikiwa hivi. Sasa mimi nikasema hizi taarifa lazima nizifikishe kwa Bibi Kipompi, kitu ambacho kinanichanganya. Siku hilo ulisema kwamba umemaliza kila kitu. Sasa alipokuja kuniambia kwamba amemuona na akiwa yuko hai, japokuwa yuko katika hali ya uchizi, nimeshtuka.
Hapana.
Mimi mwenyewe nashangaa. Tena alivyoniambia nilishtuka. Nikasema hii siwezi kuipotezea. Lazima nilifikishe kwa Bibi Kipompi kwamba yule mtoto yuko hai na ile familia. Bibi Kipompi unaifahamu kwisha ni watu wa tiba. Akija kufanyiwa tiba yule hakazindukana, tumekwisha. Ili tusiumbuke kama alivyokuwa anatumbua mama yake. Hapa panabidi pafanyike kitu tena kwa haraka sana.
Ili sasa lishakuwa tatizo. Imekuwaje yule mtu amerudi? Katu mimi nilishampoteza. Hili tatizo litakuwa kubwa hapa kijijini. Akija yule mtoto kupata tiba, kwa sababu wale watu wa tiba, akija kupata tiba basi hapa kijijini sisi tumeumbuka. Inabidi tufanye tunavyotaka kufanya, yule mtoto apotee, na hata huyo Kiza inabidi auawe.
Hili swala liko kwako. Kama tulikukabidhi mara ya kwanza umalize kila kitu, na sasa tunakukabidhi tena.
Lazima apotee. Na huyo Kobelo tutafanya kila mbinu, tutampoteza mapema sana. Tunavyotoka hapa tujue kitu gani tunachofanya, tummalize yule.
Huu ubaya Mola uwe ubaya. Lazima tufanye jambo tena kwa haraka sana.
Mimi naomba tushirikiane. Kwenye wawili akishindikani kitu, mimi na wewe tupate kuwapoteza wale watu haraka sana. Yaani hapa nikitoka tu tufanye hilo swala, tufanye tunavyofanya, lazima wale watu tuwapoteze. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Hii ni ishara ya nguvu moja.
Tushirikiane.
Haina shida.
Sawa, mimi naenda.
Nenda Bibi Kipompi. Mimi nipo.
Sawa.
Utawala unakuwa wa shida sana. Watu wangu wenyewe ndio wanaanza kunipinga. Kama napingwa na watu wangu ni nani?
Heshima yako mkuu.
Ushukuriwe.
Asante. Nina taarifa mkuu.
Karibu.
Asante. Mkuu, na taarifa muhimu kutoka kwangu. Nimekutana na Bwana Kiza. Akaniambia amekutana na Bibi Kipompi. Amemweleza kwamba wewe ulikwenda kwa Bibi Kipompi kutaka zile nguvu huzitumie. Lakini Bibi Kipompi alikwambia wakati wake bado haujafika. Kijana kuwa na subira. Lakini hizi taarifa Bwana Kiza zimemuumiza sana.
Amesema ubaya ubayani.
Huu utaratibu wa kuhamishahamisha maneno unatokea wapi? Mimi nimeenda kwa Bibi Kipompi nikataka msaada wa kufungua ile chupa, nikamalizana na yeye. Anazichukua taarifa na kuletea wewe. Hawa anachukua taarifa nampelekea Kiza. Kiza ni nani? Hao wewe ni nani?
Na ndio maana nikasema siwezi kunyamaza kimya. Hili nimelipata, lazima nilifikishe kwa mkuu. Wewe ni mkuu wetu, wewe ni chifu wa hichi kijiji. Haiwezekani Bwana Kiza na Bibi Kipompi wakuzunguke wewe wakati mimi taarifa ninazo. Wewe ni chifu, wewe ni mkuu wa hiki kijiji, lakini kwangu mimi ni mtoto, wewe ni mwanangu na nakupenda, na ndio maana nikasema hizi taarifa lazima nimfikishie mkuu. Siwezi kukubali nione kuna vitu ambavyo vinatengenezwa hapa vinaweza vikaleta madhara nikanyamazia kimya. Lazima nilifikishe kwako mkuu wangu.
Mimi ndio chifu katika himaya hii, naongoza kila kitu ambacho kipo ndani ya himaya hii. Kiza ni nani wa kuniongoza mimi? Bibi Kipompi ni nani wa kuniongoza mimi? Zile nguvu lazima nizitumie. Mimi ndio chifu wa hii himaya, siwezi nikapangiwa na mtu mwingine yoyote yule.
Hilo la kuzingatia ni hili moja, kuwa nao makini watu hawa, la sivyo watakumaliza.
Nakupa jukumu moja: taarifa za Bibi Kipompi, taarifa za mzee Kiza, ubaya wote ambao wanapanga, mipango yote ambao wanaipanga ifike kwangu, muda na saa yoyote, taarifa yoyote ukisikia niletee kwangu.
Sawa mkuu, kuwa makini na hawa watu, watakumaliza. Mimi naondoka.
Aisha, mpaka mtu umechoka. Jua kali. Kazi karibu. Wazee wa zamani hawa. Karibu chifu.
Asante sana.
Karibu sana. Ngoja tu nikae hapa. Karibu.
Bibi Kipompi, kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani tena?
Wakati nipo kwangu, kuna chizi amekuja kwangu, Kobelo amekuja, ametia vurugu, amefukuzwa mpaka nje, amekuja ameingia tena, amefanya vurugu.
Chifu, yule ni chizi tu kama chizi wengine hapa kijijini. Mimi hata sielewi. Lakini chifu, kama anakusumbua, kwa nini usimpe adhabu kama wewe ni chifu wa kijiji hichi?
Kwenye adhabu ni sawa, ila alinipa mashaka kidogo, kwa sababu amekuja kwangu amefanya zile vurugu, nimeshindwa kuelewa. Ndio maana nikafunga safari kuja kwako.
Hujakosea, sawa, ila mpe adhabu asikusumbue.
Alafu Bibi Kipompi, una tabia ya kuhamishahamisha maneno, maneno ambayo mimi na wewe tunayaongea unayahamisha, unayapeleka sehemu nyingine.
Ndio. Mbona unanishangaza chifu?
Kiza nimemsikia maneno ambayo nimeongea mimi na wewe. Amekuja mama Kivunde Maneno ambayo tunaongea mimi na wewe. Mbona huna siri wewe?
Chifu, huyu Kiza. Hivi Kiza kwa nini anapenda kutifatafata? Kiza anajua mgombanishi. Kiza ana matatizo kwenye hiki kijiji. Wewe unamsikiza sana Kiza. Kiza mgombanishi sana.
Sijajia mambo hayo. Nilichojia nimekipata. Mchana mwema.
Yupo.
Kweli Komeo karudi kuambia yupo Kiza kamuona.
Yule pale kaka yako. Kwaje?
Mwenye sijui.
Mbona sielewi? Mtoto ana nini bwana?
Yaani nakwambia hivi, baada ya kurudi huyu kila kitu hapa kitaharibika.
Na maana yake kazi yake anajificha msituni tu.
Yaani yuko kama kachanganyikiwa hivi anavyoonekana.
Chizi chizi.
Hey, hata bwana Kiza kasema
Namuona kavaa majani. Mungu wangu.
hapa hapa kukaa.
Twende tukajue tufanye nini. Manga na sio.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa yani.
Yaani imeshakuwa matatizo. Huyu mtoto kajaje kijijini. Akatokea. Kwaje? Kwa sababu mtu mimi nishamaliza tu, alafu tumemwacha kule huko kafikaje?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Tumemwacha kule jamani.
Sasa hivi alafu.